Wapi? Lakini mambo yangu ndasogea na timu. Yaani wewe kazi unayo wewe. Mkumbavu kweli wewe. Yaani mtu unafanya kila siku mtu anakosa mudi, kila mtu kitu anakosa mudi. Unaona mambo hayo kikayafanya. Njoo usiniambie kama hivyo. Njoo nakwambia usiniambie maneno hayo, umesikia wewe?
Hebu kelele kwanza. Wewe unafaidisha watu au?
Wako? Ma wako kumbe wewe chizi kweli wewe. Yaani wewe mjinga.
Ina maana mimi vyote ninavyovifanya uvioni?
Njoo nakwambia usiniambie maneno hayo. Mimi kikanifanyia haya. Njoo usione kama mimi hapa kwako nakaa na kula bure. Yaani mimi mwenyewe kazi nikikaifanya hiyo kubwa. Wewe ndio kuna mwanaume akiweza kufanya kazi ningeifanya mimi ndani huku.
Wewe kula bure au wewe unaona
Mimi kula bure. Mimi kula bure. Wewe ndio kila siku mimi napiga sogoda huko kwenye usifanye nimalize maneno, umesikia mwanamke wewe? Yaani nakwambia aje? Wewe ukikaona kama mimi nakaa bure, lakini mwenyewe ndio unaona nafanya kazi kweli. Hivyo kazi ya kupeleka moto sio kazi. Nakuuliza kazi ya kupeleka moto sio kazi hiyo.
hata kama hiyo kazi bila kula ungeweza kuipeleka wewe.
Wewe mpumbavu kweli wewe. Unakuwa mtu bwana unakuwa kama mjinga. Ndio mimi nilikuwa nashangaa.
Hebu kelele bwana.
Yaani mimi nilikuwa nashangaa kweli bwana. Ndio kila siku mimi nikitaka mchezo, njoo kunipiga mzungu wa nne tu. Ndio kila siku nikitaka mchezo, njoo kumbuka kuniambia hana mudi. Lakini jana nikafikiria, nikasema kipale leo mtoto huyu. Nikasema labda ndio riziki ya mtende huo kuota jangwani. Kumbe ndo kashabwana ndio alikuwa anatafuta chance ya mimi kukaa pale. Mkumbavu kweli mwanamke huyu. Yaani mwanamke mkumbavu kweli huyu.
Sasa unampotea nani? Hebu twende ndani.
Ndio usinyamazisha wewe mtoto mdogo wewe. Wewe mshenzi kweli. Yaani mimi nitakutia kibao wewe mtoto mdogo. Unaona mwanamke huyu? Mwanamke mweupe. Ukifunua kanga pale mwanamke mweupe. Lakini ndio ana kasoro. Yaani ndio amesema kweli kila kizuri kina kasoro yake. Kasoro ya mwanamke huyu kikojozi. Unaona godoro li? Yaani lile japo nimelikuta lakini wala lina muda mrefu. Lakini pale lipo lile lamani ko. Lamani ko. Yaani lamani ile pale hivi. Ile lamani ya nyumbani Toyota ile pale ngoja hapa nimekosa kidogo lakini. Yaani umeona lamani ile pale hii. Ile lamani ya nyumbani Tandahimba ile. Na hiyo huko umeiona hii ehe hiyo huko hii. Yaani ile lamani ya Newala hii. Hii hapa sasa umeiona hii. Hii lamani ya Msumbiji. Yaani hii godoro ndio imekuwa kama hinchi vile. Yaani lamani ko. Mkomavu kweli huyu. Wewe mimi ukuniambia mimi sifanyi kazi yoyote. Ndio mimi nikwambia kitu hivi. Ukikaa ishi na mtu kwenye nyumba hii, yaani hata kama akiwa mlemavu au chizi, lakini ndio ana umuhimu wake. Na siku akiondoka hiyo, ndio utaanza kujuta. Yaani mimi nakwambia ataanza kujuta mwanamke huyu. Mshenzi kweli huyu. Na mimi naweza akanijibu vibaya ndani ku. Nimtie kibao nimpelekee moto. Hebu ngoja mimi niangalie nafanya nini.
Cut.